Hivi tabia mmelisi kwa nani? Mbona baba yenu siko hivyo? Hii ibada hamfanyi. Kazi kuongea stori ambazo hazina akili. Wanawake utasaidia nini nyinyi?
Sasa hivi salama. Shikamoo mzee. Bwana, samahani ndugu zangu. Hapa nina dawa za mambo yetu yani. Yaani kama una tatizo la kuwahi kushuka juu ukiwa juu, hii dawa inakufanya ukae juu kwa muda mrefu sana na kumridhisha mwenza wako. Na kutokana na hali ya kawaida mimi siviuzi hata nani. Kwa lugha rahisi wanaita mikongo.
We. Hebu kuwa na adabu wewe. Hey, huo mkongo si unamuuzia nani hapa? Peleka kwa jinga jinga zao sio na akili kama wewe. Pumbavu.
Samahani mzee wangu, kwa sababu ni biashara tunafanya.
Mimi sio mzee wako. Una adabu, toka!
Toka bana.
Toka hapo basi.
Toka bwana wewe.
Hawana shida na wewe. Yaani nyinyi mnanichanganya nyinyi watoto. Nyinyi mnanichanganya nyinyi. Muda kikao imeisha kabisa. Tukutane nyumbani.
Mwenye ngwani. Habari. Ondokeni wao mwanangu.
Sawa, nenda. Kijana. Ulisema unauza bei gani mkongo wako?
Na nauza 5,000 5,000.
5,000 5,000 basi leta. Sasa ole wako uwe fake sio original. Utanitambua mimi ni muuni kuliko wewe. Sawa?
Angali nani? Unanunua?
Acha biashara, muamini Mungu.
Allah! Allah! Halo. Umefika wapi? Sasa unaona hiyo nyumba mbele yako nyeupe hivi? Nyosha moja kwa moja, njoo ndani. Njoo ndani.
Hivi Bwana asifiwe.
Karibu.
Kumbe ulihamia huku. Kweli Bwana amekuinua pazuri. Sasa mpendwa, mimi hapo nitaketi wapi?
Nilijua kama zamani, kumbe umeokoka.
Ndiyo, nimeokoka. Niliamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Vipi Steven, wewe umeokoka?
Wanaume tusikatae wanawake jamani, huwezi jua tazaa nini. Kuna ex wangu niliachana naye muda kweli, yani nikajua na kuenda lazima tahangaika. Nimekutana naye leo ndugu yangu ana mtoto wa kiume mweupe. Katoto handsome, nasonga. Kilichoniuma zaidi kale katoto kana adabu, kamenishika shikamo. Mama yake ananikata jicho, yaani ile jicho ukimwangalia usoni mama yake unaona kabisa ni mtu anayezungumza kwamba ukikiona cha nini wenzako anaweza atakipata lini. Nikipata mwanamke sasa hivi mimi nahakikisha nimezaa naye, sijui nitazaa nini hivi. Ujue pale mama yake alivyokuwa ananiangalia nilikuwa najiuliza kwamba sasa hapa sijui ananionaje, anaona kama vile mimi nilikuwa sina nguvu za kiume au Mungu nisaidie, mimi sijui nitazaa nini, anisaidie tu Mungu nisije nikazaa toto kama koksi dawa yao. Toto linashinda tu mtandaoni na comment ujinga tu, au nazaa toto kama Mr. Mwangi. Aibu.
Dada, kama una mwanaume anavaa jezi hii, usimwache huyo muoaji. Wanaoa hao.
Kabisa, kama kaweza kuvaa sare ya jiji namna hii, hawezi kukosa kuvaa pete ya ndoa.
Oa jamaa, ukimwona wewe ni mbwa hiyo. Usikubali, hamna muoaji hapo. Lakini wabongo jamani, mkishikilia jambo hizi jezi hizi, ukimwona naombeni zipigwe marufuku jamani, naomba tafadhali sana, Isivuzwe.
Na usisubutu ukavaa baba. Hey!
Jichanganya baa, utakuta mhudumu kavaa, meneja kavaa, mtu wa jikoni kavaa.
Kwa hiyo haeleweki, mteja yupi, yupi ni yupi, kipi sio yupi.
Yupi ni yupi?
Wabongo meishikilia inaitwa kilipesa ukute. Mwanzo mimi nilijua zinagawiwa bure. Unajua nilipita Kariakoo, nilinunua nikaiweka kwenye mfuko. Mimi sinapenda vitu unique. Nikajua hizi mbona ya Mtibwa au ya nani? Mbona unique, nikaichukua. Sasa nikajua sijafika hata barabarani, nishaona watu 7 wamefanya.
Ukaanza kuwaona wenzio. Yaani ukiwa na jezi hii mnaweza mkaanzisha timu tatu.
Za mpira.
Muda huo huo.
Basi acha kuuza jezi hizi. Jamani, jamani, imetosha. Kama huna kazi ya kufanya, njoo tukupe kazi hapa PM Furniture. Kuna mzigo mpya umeingia. Wewe njoo,
Sifiri! Masofa mapya yako huku.
njoo uone mzigo huu hapa. Njoo tuuze.
Yaani mimi hata sielewi ni kwa nini unaamua kunibania bana eh? Yaani tumekula ng'ombe mzima, yaani manake umetoka kule umekuja mpaka hapa. Eti tumefika ndani jamani kabisa, uwanja huu hapa ndo unakuja kunikazia. Kweli?
I wonder.
Yaani swala sio kwamba mimi na wewe tumetoka wapi au wapi. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu kwanza huyo Msomali mimi aishakuwa ex wangu na nazidi kuwa na wewe na wewe ni rafiki yako.
Msomali huyu rafiki yangu?
Ndio huyo huyo rafiki yako. Mimi nahitaji kuwa na wewe sasa katika kutoka hivi.
Kwa hiyo wewe ndo tatizo.
Ndio tatizo hasa kubwa. Mimi siwezi kuwa na wewe bwana.
Yaani mimi nahisi wewe utakuwa una matatizo. Msomali si ni wewe?
God have mercy upon us.
Ndio huyo huyo ndio Msomali.
Msomali ni kichaa sasa hivi karibia miezi 4. Sasa kichaa ataweza vipi kwenda kukutangaza?
Hii ni maajabu.
Yaani ukiachana na Msomali rafiki yako mwingine Azaboi huyo. Kila siku yupo nyumbani kwa babangu na babangu anamtuma tuma kila wakati. Unataka aende akaniseme nyumbani kama nina mahusiano na wewe? Hapana.
Aza boy rafiki yangu. Aza nini wewe bana? Wewe si Aza unamjua vizuri. Umeona Aza?
Huyu mbona amekuwa hivi? Ana shida gani?
Aza ni mganga sasa hivi. Sawa. Tena bora angekuwa ni mganga wa Tanzania. Huu ni mganga wa Kongo. Yaani anakaa Kongo. Tena misituni huko unasikia misitu ya Wakongo. Sijui Bamutu Bakongo. Ndo Aza sasa huyu hapa.
Na mimi namuona amekuwa mganga.
Sasa
Sawa, lakini tatizo una marafiki wengi sana. Yaani kuna yote txdullah. Kwanza mimi yule ni mwalimu wetu wa madrasa. Unataka aje ajue kama mimi nina mahusiano na wewe, aende akanisema mbele ya wanafunzi wenzangu? Kwa kweli hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
yaani tatizo lako, yaani unajua tatizo lako ni hili moja. Yaani wewe taarifa unachelewa kuzipata. TX huyu hapa, TX.
God have mercy upon us.
TX. Wewe si unamzungumzia txdullah ambaye ndiye huyu hapa. Si huyu?
Ndio huyo ndio mwalimu wetu wa madrasa huyo.
Haya sasa wewe unachelewa kupata taarifa na mwenyewe.
Jamani, huko nani imempanda kichwani huyu jamani, Dula.
Huyu hapa ni Bubu. Bubu anaweza kuja kutapakaza neno kwamba mimi nimedate na wewe.
You get it?
Basi hamna shida.
Wewe umeona? Kwa hiyo sasa mimi nachoshauri, sawa? Mimi nashauri hili jambo tulinani tulianze.
Ah, hey, hey, hey.
You be mumu.
Ndugu yangu,
You think say you dey wise.
kuna huyo Lasiboni huyo, dunia nzima inamjua kwa mdomo, ni pelete pelete. Yaani akiamka tu asubuhi, kila mtu anajua kama kumekucha, ameamka. Ataenda kujisambazia maneno mtaa mzima. Kwa kweli hapana.
You are a mumu man.
Miaka
Nataka muniombee.
Ngoja kwanza niweke simu yangu pembeni. Kwa sababu kitu ulichonikumbusha. Si unamzungumzia huyu unamzungumzia Chadi Talent.
huyo huyo
Yaani kitu ulichonikumbusha.
Umekucha, umekucha.
Yaani umenikumbusha machungu, umenikumbusha machungu. Mama, najisikia kulia.
nimekumbusha macho. Kuna nini? Umepatwa na nini?
Yaani
Umepatwa na nini?
Chadi Talent. Chadi Talent huyu hapo jamani, ndugu yetu.
Ni yeye ndio amefanya nini? Sasa mbona unanitia wasiwasi?
Last born tulikuwa tunampenda sana, lakini angalia
Inna lillahi wa inna ilaihi.
tuna mwezi tumemzika jamani. Mtoto wa watu.
Unavyoninyima ndo unazidi kuniumiza.
A few moments later.
Au mdogo rangi sawa.
Yaani wewe
Oya, oya, oya.
Man revolution.
Yo, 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 yo. Eh bana, kwanza kabla ya yote wanangu, kwanza niwapongeze.
Wewe utamwegemea marehemu.
God have mercy upon us.
Oya wanangu, message moja tu wanangu, kila mmoja akakaa kwenye position.
Wewe.
Wewe mjinga kwenye uganga unafaa.
Sema indaba.
Sasa mwanangu, kutokana na hilo ndio maana nikasema leo sasa, baada ya mambo yote yamekwisha, mmenifanikishia jambo langu,
Ni zawadi, ni
Naona
nikaleta zawadi.
zawadi, ni zawadi.
You get it?
Huyu amekosa, huyu amekosa, huyu ameshakosa.
If you don't get it, forget about it.
Umekosa.
Huyu amekosa.
Ziko mbili huku.
Kumbe mabia nawe naye.
Ziko mbili kumbe.
Mimi situmie bia.
Sio bia na wewe.
Sasa hii sio bia, hii ni wine.
Hii ni wine.
Sio bia kwa hiyo.
Inaitwa Festival Wine. Hii Festival Wine sawa, inapatikana popote na kama unavyoiona na muonekano mzuri, ushaelewa. Alafu hii ukiinywa sasa una feel good, una feel smooth.
Wewe bia zetu. Festival
Festival wine, cheers!
Cheers.
Iko wapi? Iko wapi?
Festival wine.
Yeah!
Hey!